Asubuhi umejikalisha tu hapo kama sanamu.
Zawadi, mimi najiweka vizuri kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu. Yaani hata mbuzi aweza akakupenda.
Haya, karibu ule vitumbua vya mbuzi.
Hey, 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 hey. Nani alochukua mwiko wangu?
Kumekucha tena.
Mwiko wako au wa jirani?
Mwiko wangu wa kupikia wali.
Unaniangalia nini?
Nauliza.
Jamani, mnaotafuta sio huu?
Hebu nipe. Wizi tu. Na umeupata wapi?
Ulikuwa nyuma ya ndoo.
Nyuma ya ndoo? Kazi ya wizi.
Amina, mbona leo upo kinyonge sana rafiki yangu?
Nilikuwa namfikiria mamangu.
Amina, pole mwaya.
Pole.
Usijisikie vibaya sawa? Pole mwaya.
We Kasimu! Kasimu! Kasimu.
Naam.
Wewe ulimjua mama yangu?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimeiona barua yenu.
Lakini hayo ni ya zamani sana.
Mimi nataka kujua ukweli. Kwa nini unaniambia ya zamani?
Hayo sio ya kuyazungumzia kwa sasa.
Kasimu! Mbona unazidi kunichanganya? Kwani kuna nini humu? Eh? Ah.
Zawadi, sikia ngoma hiyo leo.
Wewe mshuka hapo.
Ah, hapana sishuke, nataka nikufurahishe mrembo.
Yaani ulivyoanguka hata kuku akikuona watacheka. Aibu naona mie jamani. Jitu zima ovyo.
Kama Amina akijua ukweli atanichukia sana.
Inaonekana Kasimu ana siri kubwa sana.
Wewe, vibwana vyako vinatembea hata vinaga maana la ndugu yangu.
Wewe wako wana maana unawachukua.
Shauri yako mzee.
Wewe mwanaume king'ang'o, ukiachwa hujui hata kuachika, unang'ang'ania kama vile madudu yanagandama kwenye miti mle, ndio wewe.
Sasa mimi shida. Mimi sinapenda watu, afu watu mimi wananipenda.
Anayekupenda wewe nani? Anayekupenda wewe nani?
Acha umbea.
Anapenda kufuatilia mambo ya kike.
Ya kwake kimya.
Yaani kama ya mimi sasa huo bado niko natoa laza kwa mchumba mwanzo.
Ndio maana limeanguka kwanza.
Nyewe mtoto mimi siwakubalini nyinyi.
Mchumba yenyewe hakutaki, unavyomng'ang'ania kama vile umezaliwa tumbo na moja.
Sasa mimi sishombe shombe. Mimi najua sasa
Shombe shombe midevu kama vile mnapoiza vuvuzela mashambani.
pole kwenye harakati za kupambania penzi.
Pambania penzi wapi?
Ndio maana nikwambia mistari ya elewe.
Na wanaopambania maisha wasemeje? Mimi ovyo.
Mzee kadua huko.
Wewe vipi?
Amina. Kile nini?
Sikata sikile. Ngoja kunangicho. Angalieni jamani sasa. Kama kuna nyoka msiniache mimi.
Ngoja udondoke.
Hamna. Wewe ndio mbea kwanza kuona sasa.
Tuone jamani. Nini?
Basi subiri.
Haya, ngoja tusikilizie wa mbea.
Hebu tuone. Baba.
Umeandika?
Baba yako yuko hai.
Yupo hai?
Sikiza. Ai, yani bila shaka huyo ni Kasimu.
Acha kuzusha Nuru.
Hey, yani wewe ndio hamna kitu. Wakati mwenzako mimi nilikuwa naona Kasimu pamoja na Mama Amina hapo nako.
Wewe unaonekana mbea Nuru, afu na maneno ya uzushi. Kufuatilia tu ya watu, wewe yako yanakushinda.
Basi tena siwezi nikabishana na wewe. Maana
Kwenda.
Kasimu. Wewe ndo babangu.
Hapana. Mimi sio babako. Hivi mimi naweza nikawa na mtoto kama wewe?
Sasa babangu mimi nani jamani? Mbona mnanitenga?
Kamwambie mamako akuonyeshe babako.
Ehe, shoga yangu. Hivi umesikia kama Kasimu ana mtoto?
Eh?
Kasimu ana mtoto.
Huyo huyo namjua mimi Ukasimu huyo.
Tena ana mtoto mkubwa.
Nani tena huyo?
Si yule mtoto yule anaitwa Amina.
Yaani yule Amina akitembea mabega kama anauza baa.
Huyo huyo.
Makubwa. Ui, nicheke. Nikachote maji.
Kasimu bwana. Unajua mtu anazungumzia sana kwamba una mtoto mkubwa kabisa. Inavyosemekana Amina ni binti yako. Alafu wewe haumtaki wala haumjali.
Mi wala sijali. Wacha waongee.
Hivi Sakina, kwenye ile mtano unalichukuliaje yani wewe?
Sitaki hata kutia neno. Maana nikitia nahisi nitaharibu. Ila kama si mtoto wako, mbona unashindwa kusema kweli?
Ukweli upi? Ukweli upi? Nisikilizeni. Sio kila ukweli ni rahisi kuzungumzwa.
Ila
Ila nini? Ila nini? Acheni umbea bwana na nyinyi. Ah.
Niambie babangu yuko wapi?
Niachie. Naomba uniachie.
Baba yangu yuko wapi?
Nimesema niachie. Hebu nisikilize. Mimi sio babako. Si umenielewa? Lakini babako mimi namfahamu.
Kama unamfahamu yuko wapi? Mbona siku zote ulikaa kimya?
Naomba tutafute sehemu nzuri ili nikwambie. Nisikilize Amina. Mama yako alinipenda kama kaka. Baba yako aliamua kuondoka kabla hujazaliwa.
Kwa nini hakurudi?
Aliogopa maisha.
Kwa hiyo alinitelekeza.
Hapana. Alikuwa dhaifu. Lakini baba yako yupo hai
Yupo hai? Unaweza ukanipeleka?
kwa sababu na yeye mwenyewe anafahamu kama ana mtoto. Lazima atakutafuta. Uwe na siku njema.
Zawadi, siku nyingi sana tumekutana hapa nyumba hii tunapokaa, lakini sijazungumza chochote. Lakini leo hii naomba kuzungumza na wewe Zawadi.
Sema.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii Zawadi. Unajua Zawadi, wewe ni binti mzuri sana na mrembo sana, lakini nimevutiwa kwako wewe ni binti jasiri sana na mwenye kujiamini. Hivyo basi imenisababisha niweze kukupenda.
Unajua unapenda kuchekesha walonuna. Wewe kwa sura gani hiyo mpaka uje kunitaka mimi?
Hapana Zawadi, mimi nakupenda kweli kutoka moyoni, na hususani muda mrefu sana tunakaa hapa, lakini sijawahi kuambia maneno kama haya. Lakini leo hii nimeweza kuongea, ujue jinsi gani ninavyoumia juu yako. Hata unapopitisha kama bwana ndani, nafsi yangu inaniuma sana, kwa kuwa nilikuwa nashindwa kuongea, lakini leo hii
Eh? Usogo unanipigia makelele muda mwingine.
Zawadi,
Nisikilize, nisikilize tena kwa makini. Yaani kumbe ndio maana ulikuwa unajifanyisha vituko vyako. Unafanya sijui nini, unaniimbia, unacheza. Kumbe akili yako ndio hivyo. Hata kutongoza na kuna mtu kakuagiza unitongoze.
hapana, nisikilize
Niache bwana. Niachie bwana. Wewe. Niachie bwana.
Zawadi, nipe nafasi na mimi mwanaume na haki ya kupendwa na kila kitu nimekamilika.
Niachie bwana, mimi sikutaki. Wewe vipi?
Wenyewe. Odi.
Nani?
Swale. Habari bwana.
Mr. Saleh?
Naam. Habari bwana.
Salama bwana za siku.
Salama mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema ndugu yangu. Afya vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Karibu sana.
Za hapa. Asante ndugu yangu. Sasa tusipoteze muda. Nimekuja kumuulizia mke wangu.
Umekuja kumuulizia mkeo?
Naam.
Mkeo hapa alishamaga.
Unasema?
Mkeo hapa alishamaga kitambo sana.
Kahamia wapi tena?
Si mbali na hapa, mtaa pili hapa. Lakini pia isitoshe amejifungua. Amejifungua mtoto wa kike.
Da?
Hapo kwenye kipengele cha mtoto ndugu yangu ndipo nilipokuwa napahitaji. Naweza nikawaona?
Of course, unaweza ukawaona pia. Ngoja nirudishe mlango kisha nikupeleke.
Asante. Odi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante, habari?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Bila shaka wewe ni Amina.
Ndo mimi. Karibu.
Haya, asante sana. Sasa nimeulizia hapo, nilifika kwa jirani hapo nikaulizia. Kuna mtu nilimuulizia, nikaambia huyo mtu kwa wakati huu hayupo kwenye hiki kijiji, ila ameacha mtoto. Mtoto wake anaitwa Amina. Nikamwomba mtu anilete, na nashukuru nimekuona. Mimi ni baba yako.
Samahani kwanza. Hivi nyumba ulioelekezwa ndo hapa au saizi giza umekosa pa kulala, ili mradi tu umekuja? Mimi babako. Mimi mbona sasa yatima sina baba. Wewe umetokea wapi?
Yatima? Ndio maana nimefika nimeuliza, wewe si ndo Amina?
Amina ndo mimi.
Mimi baba yako. Ila kilichotokea sasa usichokijua. Wakati nimempa ujauzito mama yako, nilimtelekeza mimi nikakimbilia mjini.
Vipi jamani kule wale?
Sijui baba nakataliwa hivi.
Itakuwa umekosea njia baba wewe. Umetokea wapi? Huku huku.
Umeelewa wewe baba?
Pole. Mbona kama baba nakataliwa?
Ondoka.
Mimi baba yako wewe.
Baba kwa heri.
Imemshuka.
Mzee, karibu tena.
Si unalazimisha mtoto maisha haya. Tachina.
Kwa heri baba.
Hadi aibu.
Sikiliza. Kwa sahau baba anamlilia mwana. Wewe kuwezi. Uogopi. Ustuki. Nami nikamtafute baba.
Hivi jamani, yule baba haoni aibu? Miaka yote hiyo leo anakuja kumwangalia mtoto, alikuwepo wapi?
Hata sielewi.
Hamwezi jua changamoto za kimaisha hizo.
Unamtetea kwa sababu mwanaume mwenzio.
Nataka nikwambie, mimi ndo babako mzazi. Mimi ndo babako mzazi.
Ulikuwa wapi siku zote?
Muulize swali zuri sana mwanangu. Usichokijua, niliamua kuacha familia yangu kwenda kutafuta maisha mjini kwa sababu ya ugumu wa maisha niliokuwa nao. Ndio maana niliiacha familia yangu wakati wewe uko tumboni kwa mama yako.
Kwa hiyo baba, unataka kusema ugumu wa maisha ndio umekufanya ukimbilie mjini na kututelekeza sisi, si ndio?
Ndio mwanangu.
Umerudi, ushajipata kwa hiyo.
Naamini utakuwa utayaona mwanangu. Hakuna anayefanya kusudi na kuiacha familia yake kwenda sehemu kuhangaika na maisha mengine. Ila nikwambie kitu, mimi ni binadamu. Niliamini nitapatia kwa hiki nilichokifanya bila kujali mwenzangu namwacha kwenye mazingira gani.
Kama babake Amina amerudi, basi na mimi na matumaini.
Matumaini? Matumaini ya nini?
Matumaini wewe kunikubalia.
Basi nitakufikiria.
Usikaze basi nawe.
Fiskali yangu hiyo.
Lakini naamini maisha yalivyo yanakufunza hapa hapa duniani kabla hujafa. Nimekumbuka nikaona acha nije niangalie familia yangu kijijini. Nashukuru mwanangu, nimekukuta umekuwa. Naomba unisamehe baba yako. Mimi ni binadamu mwanangu.
Baba. Jamani babangu. Baba. Baba. Babangu jamani. Baba. Baba.
Mwanangu, naomba unisamehe mwanangu.
Baba, ameshakusamehe babangu, usife. Baba.